Umeshinda tuzo Mwanamke Chuma kipengele cha saluni bora ya kike 2026 Manispaa ya Kahama.
Yeah. Yeah.
How do you feel? Kwanza unajisikiaje?
I'm so happy. Najisikia furaha sana na namshukuru sana Mungu kwa hii neema. Si kwamba wale nilioshindanishwa nao hawawezi, lakini Mungu amenipendelea.
Okay.
Na
Na mchakato ulikuwaje? Natamani tuanzie hapo kwanza kuzungumzia hii tuzo. Mchakato mpaka unaingia kwenye kuwa nominated kwenye kipengele hicho, kwenye hizo tuzo za Mwanamke Chuma, mchakato ulikuwaje?
Kwenye hii timu ya Mwanamke Chuma, nadhani wao kama kamati ya maandalizi ya hizi tuzo wanakaa huko, wanajua namna wanavyochakata kwanza kwa kuangalia vigezo vyao wanavyovitaka. Sasa wakiona labda tumefikia kwenye vile viwango, basi wanatujulisha. Walitupigia simu na kutuomba tushiriki kwamba tumekuwa miongoni mwa watu waliochaguliwa kugombea tuzo.
Yeah, okay.
Kwa hiyo na mimi sio kwamba tunaomba, hapana. Ni wao wenyewe kwanza wanapitia vipengele vyao wenyewe vya maandalizi, alafu sasa wanaanza kutupigia simu. Kwa hiyo naamini hata wale wengine walipigiwa simu.
Okay, sawa.
Yeah.
Kwenye kipengele ambacho ulikuwepo wewe, challenge kubwa ya vile vipengele na vya wenzako, yani yale majina ambayo wewe saluni yako ilikuwepo na yale majina mengine ambayo yalikuwa mle kwenye kile kipengele, nani ambaye ulikuwa unamuogopa pale, unaona da kidogo ananitetelesha huyu?
No. Si hamna hata mmoja.
Hakuna hata mmoja.
Hata mmoja hakuna.
Kwa sababu gani? Unahisi nini hiyo ilikupa ujasiri nini mpaka uka?
Najiamini, lakini licha ya kujiamini ni mtu ambaye mimi bwana, yani sina pesa lakini nina utajiri wa watu. Na ukiangalia vigezo walivyoviweka ni kwenye kushindana ni kura. Nilijiamini kupitia hiyo kwa sababu ninaamini nina utajiri wa watu.
Okay, so mpaka tunaingia siku yenyewe ya tuzo, ulikuwa unaamini sasa hii tuzo ni yangu?
Si, kwa sababu kura zilikuwa zinaonekana pale kila siku.
Ah, kila siku.
Kila siku na najiona niko top.
Uko top.
Ya, na gepu ambalo la wale niliokuwa nashindana nao lilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo bado nilikuwa na matumaini makubwa, lakini si kwamba mimi ni bora.
Okay.
Hilo naomba nifahamike. Ninaamini kila mtu ana ubora wake pale.
Ah, okay.
Ehe, kila mtu pale ambaye tuliweka kwenye ile kinyang'anyiro ana ubora wake na ana neema yake.
Okay, nilikuwepo pa.
Lakini ni lazima tukubali katika ushindani kuna kushinda na kushindwa.
Nakushindwa. Okay, sawa.
Yaani baada ya mshindi kutangazwa na kupitia wale ambao tumeshindanishwa nao wale wa saluni nyingine, yani mimi nawapenda, ni watu ambao wanafanya biashara kama ya kwangu, na hili lisiwafanye wakakwazika wala kuwa na chuki.
Ndio.
Tuendelee kupendana na kuombeana.
Okay, sawa.
Naam.
Niliona ulikuwa excited pale umetangazwa kuwa mshindi. Natamani kuongelea hiyo moment sababu hata mume niliona yuko pale kwa ajili ya kukusupport.
Na
Unahisi nini ambacho kilikuwa ndani yake?
mume wangu ananipenda sana. Ni mtu ambaye yuko supportive sana. Kwa hiyo nafikiri yeye alikuwa excited kuliko hata mimi naenda kupokea ile tuzo kama uliona.
Yeah, of course, niliona, yeah, of course.
Ni kwa sababu tu ya upendo, of course. Ananipenda sana, anapenda familia, ni baba bora, ni mume bora. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili yake. Kwa hiyo ndio maana uliona hata aliweza kufika kwa ajili ya kunipa joto.
Ah, okay.
Naam.
Nice. Malengo ni yapi kwa huu mwaka? Tumeanza kupata tuzo, tunazidi kuelekea na kuelekea na kuelekea zaidi. Una nini ambacho umekiplani kwa plani yako ya huu mwaka sasa hivi?
Okay. Ndio maana nimesema kwanza kabisa namshukuru sana Mungu kwa kunileta huku Kahama, kwa sababu kila jambo lina makusudi. Huenda leo labda ningesema jamani, nikaanza kunungunika nini. Kwanza nilipopata uhamisho nilifurahi sana, kwa sababu Kahama nilikuwa naisikia tu na jinsi ilivyo kibiashara kwamba ina fursa.
Okay.
Kwa hiyo sasa ninachosema ni kwamba kuletwa huku Mungu ana makusudi, na ndio maana tumefika hapa tulipofika. Lakini mtu wa pili kumshukuru ni hao ambao wameibua hizi tuzo, ambaye ni huyu nani founder ambaye ni Neema Mgeni, mkurugenzi wa Gold FM.
Tuzo.
Sitaacha kumshukuru nyakati zote kwa sababu tangu tumewekwa kwenye hii kategori ya kugombea hizi tuzo, kiukweli hata mabadiliko kwenye upande wa saluni yametokea, especially kwa upande wa nani, wateja.
Wateja, of course.
Yes, kwa sababu gani? Ni kama wametutangaza. Umeona? Baada ya pale kabla ya mambo haya kupokea tuzo na nini, tukiwa kwenye zile harakati za kutafuta kura, nimekuwa nikipata sana messages, Mko wapi? Watu wanani DM, mara huko TikTok wanatuma inbox, wanakuja. Wengine wananipigia simu kuniuliza saluni location iko wapi, mnahudumia kitu hiki, mnahudumia hiki hivyo. Kwa hiyo nimshukuru sana. Hata kama nilikuwa sina plani kubwa, inanibidi, inanilazimu niiweke.
Okay.
Yaani kuitendea haki.
Kuitendea haki tu.
Sijui unanielewa?
Yeah, of course, nakuelewa.
Yes, yani nataka niitendee haki. Na naomba Mungu anisimamie. Kwa maana hata kama nilikuwa na mawazo mafupi ya hapa au kufanya kikawaida, kwa sababu so far tayari labda nina branch kule.
Okay, sawa.
Sasa ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Kwa hiyo nina plan kwanza ya kupata eneo kubwa ili niweze kupanua huduma, niongeze yani huduma nyingine.
Okay.
Yes, kwenye hii biashara.
Sawa. Nice.
Naam.
Mimi natamani kufahamu kitu kimoja. Ukiingia tu saluni kwako, kitu gani ambacho unakipenda kwenye saluni yako hii? Kitu ambacho unakipenda tu, hata muonekano wake, ukiingia tu.
Hapa mimi naona karibia kila kitu.
Yeah. Kila kitu.
Kwa sababu unavyoona hapa hivi ni mimi mwenyewe nilidesign.
Yeah. Ah, wewe mwenyewe. Wow, pazuri. Hongera sana.
Nilidesign mwenyewe hivyo. Napendaga tu nikiingia nikute wateja.
Ah, okay, sawa.
Hilo mimi kwangu ndo linanipa faraja.
Mteja akiingia akataka asukwe, ni msuko gani ambao unahisi mkipewa hata vijana wako wanaona mbona msuko mgumu afu utachukua muda mrefu sana? Ni msuko gani huo? Au aina gani ya msuko mtu akihitaji kusuka na sana?
Ambao uta take time ni bone straight.
Yeah, okay.
Ule unachukua zaidi ya masaa 7. Na kwa siku hiyo yani ukiwepo ni lazima pawe na wasusi wawili au watatu wanamshambulia kwa sababu una take time.
Okay.
Maana ni nywele ndogo ndogo afu ni ndefu.
Sawa. Tunaenda kumalizia. Mimi natamani uambie watu ambao wanakufuatilia, watu ambao wameisikia Precious Beauty Salon, wanatamani pia kujua unapatikaneje, lakini unafanya nini kwenye saluni yako.
Naam.
Hebu waambie.
Okay. Okay, sisi hapa tuna location yetu sisi kwa upande wa Kahama tuko mtaa wa Mkeni karibu na J Makongoro. Tunawakaribisha sana. Lakini pia huduma ni nyingi, staili zote tunasuka, tunafanya huduma zote wanazozijua. Yaani kila huduma tunafanya sisi watu wa Precious Beauty Salon. Tunapenda tu kuwakaribisha wana Kahama. Tunawashukuru sana kwa namna ambavyo wengine mnaendelea kutusapoti, lakini tunahitaji na wengine msiache kutusapoti. Precious Beauty Salon tuko vizuri, customer care hali ya juu, tunahudumia vizuri, kila kitu kipo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, mjisikie mko nyumbani. Asante.
Swali la uzushi.
Naam.
Namalizia. Watu wanafanya zile biashara, tunatuma mpaka mikoani. Ukihitaji tunatuma. Precious Beauty wakihitaji. Watu wanafika, hata kama mtu yuko Mwanza, maybe yuko tofauti na Kahama, unaweza kumfuata kumfanyia huduma.
Unajua biashara ni pesa.
Of course.
Na mteja ni mfalme.
Yeah.
Kwa sababu ukimtoa hapa mhudumu lazima utaongeza pesa. Kwa hiyo sisi akikubaliana na bajeti tutakaompa sisi ni nani tukatae? Kwa sababu ndicho kilichotuweka hapa.
Okay. Nice.
Kwa hiyo tunakubaliana na wateja na tunawajali.
Mimi naitwa TNGB, endelea kufuatilia peji zetu za Easymape Media, Easymape TV. We sign out, tunakufinyanga kama upendavyo.